Hapa tuliposimama ni moja ya gati jipya ambayo ni gati namba 0 au zero berth. Na hii ni gati mpya. Hapa tuliposimama zamani ilikuwa ni maji, mpaka ukirudi nyuma pale karibia na ule mlingoti kote ilikuwa ni maji. Lakini baada ya mradi mpya ulivyokuja tumetengenezwa, wameweza kureclaim, tumepata hii berth namba 0 ambayo ni berth mpya na ni purposely kwa ajili ya mizigo ya magari, na ina urefu wa mita 320 urefu wake, na kina cha kwenda chini ni mita 14.5. Hiyo ni baada ya kuboresha bandari, kudredge, kuchimba chini, lakini kabla hapo ilikuwa ina average ya mita 8.5, lakini baada ya uboreshaji wa bandari imechimbwa mpaka kina kimeongezeka mita 14.5. Na hivi tuliposimama hapa, ukiona baada ya hii yadi hapo, baada ya hii roro berth tulipo mbele pale kuna yadi ambayo ni mpya na yenyewe imejengwa kwa ajili ya magari na tumeshaanza kuitumia na ina square mita zisizopungua 74,000 kwa ajili ya kuhifadhi magari. Kwa hiyo on average inaweza ikahifadhi magari kuanzia 5,000 mpaka 6,000 yale madogo madogo, na tumeshaanza kuitumia. Na hapa tuliposimama tunaweza ukaona kuna hiyo meli inaingia inaitwa Lavender S, imetokea India, lakini baada ya kupita India imepita ruti nyingine na ikapitia Mombasa, na imetoka Mombasa saa 4 usiku na hivi ndio inaingia hapa bandari ya Dar es Salaam ikiwa na magari imebeba 1520 ambayo inategemea kushusha hapa bandari ya Dar es Salaam. Na kama unavyoona meli inavyoingia inasindikizwa na kuna boti mbili ndogo. Zile ni tug boat, kuna moja kwa ajili ya kumpeleka pilot, lakini nyingine ni kwa ajili ya kuisukuma ile meli inaingia kwenye inapoingia kwenye lango la bandari. Na shughuli za bandari zinaanzia hapo kwenda kuichukua meli inapokuwa kule Outer Anchorage ama Coco Beach kule mnapoonaga mkipita mnaona kule meli. Kwa hiyo bandari ndo pilot wetu anakwenda anaingiza anapanda kwenye hiyo meli ndo anakuwa anaicontrol. Hapo hivi tunavyoongea pilot wetu wa bandari wa TPA ndo anaingiza hiyo meli. Yule pilot anakaa pembeni kwa sababu yeye ndo anajua lango lake limekaaje. Lakini anavyoingiza inakuwa baadhi iko silence, engine zimezimwa baadhi. Kwa hiyo kuna hizo tugboat na zenyewe zinaipush hiyo meli ndio inaingia paka inakuja kuweka nanga hapa kwenye berth number 0. Na ndo hapo charges za bandari zinaanza kutumika kwa ajili ya pilotage, tunachaji kwa masaa na kwa dola kwa ukubwa wa meli mpaka inafika. Na meli inaingia hapo ina mita 200. Sasa nini manufaa tuliyopata baada ya kuboresha hii bandari especially kwenye hii berth number 0? Zamani meli za magari zilikuwa zinachukua muda mrefu kwenye kuingia. Ulikuwa unakuta inabidi zinafika hadi meli 3 4 zinasubiri kuingia bandari ya Dar es Salaam. Lakini sasa hivi meli ya magari zinaingia on arrival. Zinapofika nje direct zinaingia. Kwa mfano ni hiyo meli hapo Lavender Ace ambayo moja kwa moja imetoka Mombasa inaingia straight, hakuna tena foleni. Na advantage nyingine tuliyopata sasa hivi tunaweza kushusha, ule ufanisi wa bandari umeongezeka. Tunashusha magari mengi kwa lisaa. Huko nyuma tulikuwa tunafika paka magari 50 kwa lisaa, lakini sasa hivi tumekwenda paka magari 72 kwa lisaa. Na kutokana na ukaribu wa yadi na vile vile accident nyingi zimepungua. Na unaweza kuona magari yote yanahifadhiwa hapo kwa pamoja, na hiyo inapunguza hata ule uwizi. Kwa hiyo unakuta magari sasa hivi mengi yanatoka, hamna tena kelele za uwizi, na yanatoka kwa wakati, na vile vile hamna uharibifu wowote uliofanyika, kwa mfano kama ajali wala nini. Kwa hiyo hayo ndio manufaa ambayo tumeyapata, na hata hivyo imepelekea ikaongeza ufanisi, na sasa hivi tumeanza kupata mizigo mingine ambayo tulikuwa haipati. Tulikuwa unakuta zamani mingi mizigo tunaipata ni ya kushuka tu hapa, inaenda kutumika nchi Tanzania na nchi za jirani. Lakini sasa hivi tumeanza kupata mizigo ya transshipment ya magari. Unakuta meli inakuja inaacha magari hapa karibu 20 50, na baadaye anachukuliwa hapa yanaenda South Africa. Kwa hiyo anakuwa yako on transit, ambacho kitu hakijawahi kutokea. Na kwa nini imeanza kuwa hivyo? Ni kwa sababu ya kuona ufanisi kwenye meli za magari umeongezeka bandari ya Dar es Salaam. Meli zikija hazikai muda mrefu, zinafika zinashusha on arrival zinaondoka. Na hiyo imeongeza hata ongezeko la meli za magari. On average kwa siku mbili tunakuwa na meli moja ya magari. Lakini sasa hivi hakuna meli ambayo yote ino divert. Meli zote zikija zinakuja straight hapa hapa bandari ya Dar es Salaam, zinashusha na inaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo hayo ni manufaa ambayo tumepata kwenye meli za magari. Lakini ukiangalia kwa mbele pale tunaanza berth namba 1 ilipopaki hiyo meli ya Free State. Hapo berth namba 1 mpaka kule ni berth namba 4. Hizo berth ziko 4 zote tayari zimeshakamilika na tumeshaanza kuzitumia. Na hizo berth ni kwa ajili ya mizigo mchanganyiko na mizigo ile ya kichele, kwa mfano kama ngano, mahindi, mbolea na clinker ambazo tunatumia. Na yenyewe tumeanza kupata manufaa. Hiyo berth kabla ujenzi haujaanza zilikuwa zina urefu wa kina mita 8 na 4.5, lakini baada ya maboresho zimefika mpaka kina 14.5. Kwa hiyo tuna uwezo ku accommodate meli kubwa zaidi ya Toyota. Kwa mfano ukiona hiyo meli iliyokuwepo hapo Free State Hiyo meli imekuja na tani 44,000 za ngano za kampuni ya 21st Century. Kwa hiyo hiyo meli siku za nyuma kabla upanuzi wa bandari ilikuwa inachukua mpaka siku 10, 12 kushusha. Lakini sasa hivi tumepunguza, inafika siku 5. Tumeweza kupunguza muda kwa nusu. Kwa hiyo meli kama hiyo ilikuwa inakaa siku 12, lakini sasa hivi inakaa siku 5, inashusha mzigo inaondoka. Huko nyuma kutokana na bandari yetu ilikuwa kuna baadhi sehemu kuna kina kikubwa, kwa hiyo ibidi ianze meli kwenye kina kikubwa ipunguze mzigo, then ndio ihamishwe ije kwenye sehemu yenye kina kidogo. Kwa hiyo ile process ilikuwa inachukua muda mrefu, lakini sasa hivi kote kuanzia berth namba 1 mpaka 4 tuna mita 14. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuaccommodate meli kubwa. Kwa hiyo meli zote zikija zina ukubwa zenye ujazo mkubwa, zote zinapaki hapo hapo na zinashusha mzigo mpaka zinamaliza operation zinaondoka. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo na hizo na meli sasa hivi nyingi zinakuja straight, zinatoka kule zipopakia zinakuja zote zinashusha mzigo hapa Dar es Salaam. Tofauti na huko nyuma, kutokana na shida ya kina, meli ilikuwa inapakia mzigo mchache au unapakia mwingi, lakini inabidi igawe, ipite labda Durban ishushe kidogo mpaka ije Dar es Salaam Port, unakuta imebakia na tani 15,000 20 inashusha. Lakini sasa hivi tani zote 44,000 zinakuja zinashushiwa hapa, zingine zitabaki hapa, zingine zinaenda nchi za Zambia, Kongo na Malawi na kwingineko. Kwa hiyo ni advantage hiyo tulioipata.
Jamvi